Ni Juni 23, 2017. Sasa hivi ninaye mgeni mwingine mara baada ya taarifa ya habari, na si mwingine ni Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Al-Hadi Musa Asalum. Karibu sana katika studio za TBC1.
Asante, asante sana.
Na mada kubwa ambayo tutakuwa tunaizungumzia ni kuelekea mwisho wa mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiwa basi tunaelekea mwisho wa mfungo huu, tunakuwa tunakutana na sikukuu ya Idi el-Fitri. Shehe, tuanze kwanza, mwezi mtukufu wa Ramadhani una maana gani kwa Muislamu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao Waislamu wanatekeleza nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu. Kwamba Uislamu huu umejengwa katika nguzo tano.
Tano.
Ya nne ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kufunga huku ni lazima, ni wajibu bilkitabi wa sunna wal ijma. Ni lazima kufunga, ulazima ambao umethibiti ndani ya Qur'an, ndani ya Sunna na mbele za wanawazuoni kwamba mu'min wa Kiislamu hana khiari, ni lazima, yes, hana khiari, ni lazima afunge.
Katika kufunga.
Kwa hiyo Waislamu wanapofunga wanatekeleza ile nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu. Na funga hii ina maana pana sana. Ina faida mbalimbali, ina umuhimu mkubwa sana kwa waumini wa dini ya Kiislamu duniani kote. Na pengine niseme ndiyo nguzo ambayo inatekelezwa na Waislamu wengi kuliko nguzo nyingine baada ya shahada mbili. Yani wanaofunga ni wengi zaidi kuliko wanaoswali. Wanaofunga ni wengi zaidi kuliko wanaokwenda hija. Ni ibada ambayo au ni nguzo ambayo inatekelezwa ushiriki wake na waumini wengi zaidi wa dini ya Kiislamu kuliko nguzo nyingine. Kwa hiyo umuhimu wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mkubwa, kwa sababu unatupa faida nyingi za kiroho na kimwili. Ni ibada ambayo inatupa faida nyingi kiroho na kimwili. Kiroho tumejifunza huruma, tumekuwa na huruma zaidi, upendo, kusaidiana, kusameheana, na pia ni mwezi ambao umetufundisha uaminifu, kwamba mtu anakuwa ni mwaminifu mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lau si uaminifu, mtu angeweza kuingia chumbani akala akanywa, akarudi
Hata akafanya mambo mengine ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu,
akatoka nje amenuna kwamba saumu ni kali, amefunga na hakuna anayejua. Sasa kwa kutofanya hivi inaonyesha kwamba muumini huyu ni mwaminifu, na uaminifu huu sasa anatakiwa atoke nao nje kwenye jamii yake, eneo lako la kazi, kwenye shughuli zako za kila siku, kuwa mwaminifu. Usiwe mwizi, usiwe tapeli, usiwe mdanganyifu. Kuwa mwaminifu kama ulivyokuwa mwaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu katika saumu, ukuweza kuingia chumbani na kula na kunywa. Kwa hiyo funga hii inatufundisha pia uaminifu na kuchunga haki za Mwenyezi Mungu hata katika mazingira ya
ambayo binadamu hakuoni, lakini Mwenyezi Mungu anakuona.
Naam.
Kwa faida ya watazamaji wetu, si wote ambao wanajua hizi nguzo, unasema tu kufunga ni nguzo ya nne. Nguzo tano za Uislamu ni zipi?
Nguzo ya kwanza ni kule kukiri kwa moyo, ndani ya moyo wako ukiri kwamba la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu ni mmoja, wa anna Muhammadan Rasulullah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hii ndio nguzo ya kwanza, ndio ya kwanza kabisa kuingia katika Uislamu. Ya pili ni iqamu sala, kusimamisha swala, yani kudumu katika ile swala, si kuswali, kusimamisha swala, kwa maana uswali zile sala tano kwa nyakati zake, kwa kuchunga adabu zake, unyenyekevu wake na kadhalika. Hiyo ni nguzo ya pili, kusimamisha swala. Ya tatu ni kutoa zaka, zakatul mal, kutoa zaka. Hii ni nguzo ya tatu katika nguzo tano za Uislamu. Na ya nne ndiyo hii saumu Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ya tano baada ya hii ni hajjul bait ila baitillahi haram, ni kwenda kuhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda Maka. Hizi ndio nguzo ambazo zilizojengewa Uislamu, lakini si Uislamu wenyewe. Hizi ni nguzo tu. Hizi ni nguzo tu, lakini kuna Uislamu wenyewe ambao ndio jengo ambalo linakamilisha hizi nguzo zenyewe.
Sheikh Alhadi, katika kufunga kuna kama mgawanyiko wa sehemu tatu. Kuna kumi la kwanza, la pili na la tatu. Sasa hivi tuko katika kumi la tatu.
Yeah.
Umuhimu wa kumi hili la tatu ni upi hasa Faida pia wanaotutazama, kumi la kwanza faida yake ni ipi? Kumi la pili unafanya ibada ipi? Maana katika kusali sisi Wakristo tunaambiwa tunaomba kujua namna ya kumwomba Mwenyezi Mungu, maana hata kusali kuna namna yake, lakini nyie mmeagawanya katika mafungu matatu. La kwanza mnanuia nini hasa? La pili nini hasa, na hili la tatu?
Tayib, kumi la kwanza linaitwa kumi la rahma, kumi la huruma. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwaga rehma zake kwa waja wake, huruma zake aliwahurumia waja wake, na kwa maana hiyo haina mipaka.
Wanasema huruma ya Mungu haina mipaka
Huruma ya Mwenyezi Mungu ni kubwa na huruma yake inashinda ghadhabu zake.
kabisa,
Lau ghadhabu zake zingeshinda huruma zake, tusingeishi katika ulimwengu.
ingekuwa hatari.
Mwenyezi Mungu ni shadidul iqab, ni mkali wa kutesa, lakini zile huruma zinashinda zile ghadhabu. Kwa hiyo kumi la kwanza Mungu aliwahurumia waja wake hao, na pia tunajifunza na sisi maana yake tuwahurumie wengine, kama vile tunavyopenda Mungu atuhurumie, basi na sisi tuwe tayari kuwahurumia wengine.
Atuhurumie.
Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaa, wahurumieni waliomo katika ardhi, nanyi atawahurumia aliye mbinguni.
Aliyewaumba.
Kwa hiyo ni kumi la kwanza. La pili ni kumi la maghfira, kumi la msamaha. Kumi la msamaha kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu aliwasamehe waja wake humo. Na maana yake pia na sisi tuwe tayari kuwasamehe wengine. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hampendi Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yenu kwa nyinyi kuwasamehe wengine? Kwa hiyo hilo ni kumi la pili. La tatu ndio hili ambalo ni la mwisho. Kumi hili ni la itqu minan nar. Baada ya kuwa sasa amewahurumia, amewasamehe, sasa anawaacha huru na moto, kwa maana hawatakwenda tena motoni. Na umuhimu wa kumi hili kwamba ndiyo kumi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu zile siku 10 zote, usiku wa mwezi 21 alikuwa akiingia msikitini anakaa itikafu mpaka Eid inaingia. Alifanya hivyo yeye, wake zake, masahaba walikaa itikafu. Itikafu maana yake ni kukaa katika msikiti kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada mbalimbali, ndio maana ya itikafu. Na taqarruban ila Allah, unakaa na haiwi itikafu ila msikitini. Kwa hiyo umuhimu wake pia katika kumi hili ndiyo kumi ambalo hii Qur'ani yenyewe ilishuka, inna anzalnahu fi lailatul qadri, kwamba Qur'ani tumeiteremsha katika usiku wenye heshima kubwa. Usiku huu wenye heshima kubwa upatikana katika hili kumi la mwisho. Hasa upatikana katika kumi hili la mwisho katika masiku haya ya witri, ndipo Qur'ani yenyewe ilishuka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi sana kufanya ibada katika kumi la mwisho, tofauti na alivyokuwa akijitahidi kufanya ibada katika masiku mengine. Kana yajitahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi, hadith rawahu Muslim. Kwa hiyo utaona kwamba ni kumi la kipekee, Waislamu wamekesha misikitini na wanaendelea kukesha misikitini. Wanatafuta Lailatul Qadri, fadla za usiku huu wenye heshima kubwa, ambapo Mwenyezi Mungu anasema Lailatul Qadri khairu min alfi shahrin, usiku huu wenye heshima kubwa ni bora kuliko miezi 1000. Kwamba ukidirikiwa na huu usiku unafanya ibada, basi wewe unahesabiwa kama vile umefanya ibada miezi 1000. Miezi 1000 ni sawa na miaka 83 na miezi 4. Yaani miaka 83 na miezi 4 yote umefanya ibada.
Kama umeweka amana katika maisha yako.
Kitu ambacho ni nadra sana. Ukiangalia leo ibada zetu, mtu anaanza labda miaka 40, miaka 60, anakufa miaka 70, 75, 80. Huwezi kupata miaka 40 yote umefanya ibada. Lakini ukidirikiwa na huu usiku wenye heshima, Lailatul Qadri, basi inakuwa kama umefanya ibada miaka 83 na miezi 4.
Hazina.
Ni jambo kubwa sana.
Shehe, katika nguzo tano zile za Uislamu ulizozungumzia, kama nitakuwa sahihi, kwenye nguzo ya tatu umezungumzia suala la zaka.
Yes.
Zaka. Nini umuhimu wa zakatil fitri? Nani anatakiwa kutoa hii zaka na kwa wakati gani?
Kuna zakatu mali, ndio ile ambayo ni nguzo. Hii zakatul fitri ni sunna ambayo imekokotezwa, ni sunnatu muakkada, ni sunna ambayo imekokotezwa na imefaradhishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndiye kaifaradhisha hii.
Wako ambao wameiona kwamba ni fardhi, wako ambao wameiona kwamba ni sunna iliyokokotezwa, kwamba kila Muislamu, ala kulli fardi min almuslimin, kila Muislamu awe mwanamume awe mwanamke, awe mdogo awe mkubwa, awe mtumwa awe huru, anatakiwa atoe zakatul fitri.
Mkubwa,
Zakatul fitri ni chakula ambacho kinatolewa baada tu ya kumalizika Ramadhani, kwamba mwezi umeonekana kipindi kile kabla ya sala ya Idi, kila mmoja anatakiwa atoe zakatul fitri, kwa maana ya chakula kinacholiwa katika ule mji. Yani kuna chakula ambacho kinapendwa katika ule mji ndicho kinachotolewa. Inategemea nchi gani na mji gani. Kama kwetu tunasema ni wali, ni mchele, ndicho chakula ambacho kinapendwa na watu wengi. Mtu atapika pilau, biriani, ghasia na nini, ndicho kinachotolewa. Kwa hiyo unatoa kilo 2.5, unajitolea wewe mwenyewe, unamtolea mkeo au wake zako wote, unawatolea watoto wako, hata wafanyakazi wa ndani na wote ambao walio chini yako unawatolea zakatul fitri, kila mmoja kilo 2.5, ala alaqal kilo 2.5
kwa ajili ya familia. Kwa hiyo shehe, kama wewe ni baba wa familia na pale ndani kuna watu 7, unatoa kilo 2.5 kwa watu 7.
kwa kila mtu. Na
Hiari yao wapike pamoja ama vipi, lakini kila mtu apate kilo 2.5.
hapana, yani unawatolea kuwapelekea maskini.
Oh.
Yani kila mmoja wapi wao
Au wapi wao, wewe unatoa unaenda kuwapa wenye shida,
wenye shida, kwamba hii ni ya mtoto wangu Hassan, hii ya mtoto wangu Mariam, wanapelekewa maskini.
na ni kwa sababu wao ni watoto, wewe ndio baba, una jukumu la kubeba hili.
Wewe ndiye baba unaangalia. Na lengo lake Mtume alisema ni tuhratun lisaim min al-laghwi warrafath, kumtaharisha yule aliyefunga kutokana na mambo madogo madogo yaliyomtokea hali ya kuwa amefunga. Yani wakati uko na saumu hapa, labda umefanya jambo dogo ambalo la kumkera, la dhambi, la kumuudhi Mwenyezi Mungu, yale madogo madogo. Sasa ukitoa zakatul fitri inakuwa ni tuhra, inakutaharisha. Hilo lengo la kwanza. Lengo la pili ni tu'matun lilmasakin, iwe ni chakula kwa ajili ya maskini. Kwa hiyo asipatikane maskini ambaye hana chakula siku ya Idi.
Wakati wewe kule unakula na kusaza na
Kwa hiyo utaona kwamba kila mtu akitoa katika sura hiyo hatapatikana maskini ambaye hana chakula. Inatakiwa siku ya Idi wasipatikane watu wanaomba chakula, kila mtu afurahie maisha haya. Kwa hiyo zakatul fitri itolewe, na pia unaweza kutoa thamani. Unaweza kutoa thamani ya kilo 2.5 badala ya mchele, ukatoa zile pesa. Na pia unaweza kutoa zakatul fitri siku moja au mbili kabla ya Idi. Wamejuzisha baadhi ya wanaozuoni, kwa maana kuanzia leo unaweza kutoa zakatul fitri, usisubiri mwezi kuandama. Kwa hiyo hii zakatul fitri malengo yake ni hayo mawili, na lau watu kama watafuata taratibu hizi, waumini watafuata taratibu hizi, tutaona kila mtu atafurahia Eid, kila mtu atakula chakula, na hata yule ambaye anayepokea akiwa na chakula kilichozidi usiku wa Eid na ile siku yake pia anatakiwa atoe. Maana inawezekana nimekuletea zakatul fitri na Muhammad kakuletea zakatul fitri na Hassan watu wote wanakuletea wewe.
na liasha
Sasa umekuwa na zakatul fitri nyingi, usifanye ni dili, na wewe unatakiwa sasa utoe, kwamba tayari ushakuwa na chakula cha ziada wewe. Kwa hiyo unatakiwa utoe sasa kuwapa wengine.
Sheikh Alhadi, kuna misingi katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Endapo mtu atakengeuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni yapi anaweza kutokea, mahasara gani ambayo anaweza kupata muumini ambaye amekengeuka? Mathalan, unaambiwa kwamba si sawasawa kushiriki tendo la ndoa wakati ambao si sawasawa kufanya hivyo katika mwezi ule mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tunafahamu kuna wakati wake. Huyu mtu ni nini anakuwa anakipata katika kufanya hivyo?
Yako mambo mengi. Unajua funga hii ina ahkamu siyam, yani hukumu zinazoambatana na ibada ya funga. Yako mambo tunaita mubtilati siyam, mambo ambayo yanaharibu funga. Lakini moja katika hayo ambalo linaharibu funga na lina adhabu ni kukutana na mke mchana wa Ramadhani. Kuna mengine yanaharibu funga, lakini hukumu yake utakuja kulipa tu.
Lakini kuna mengine yanaharibu funga, unatakiwa uadhibiwe. Yani kuna penalty ambayo unaipata. Moja ni hilo, kukutana na mke mchana wa Ramadhani. Mtu akifanya hivyo, akakutana na mke mchana wa Ramadhani, basi kuna penalty, adhabu yake kwanza anailipa ile siku, alafu ana adhabu ya kufunga shaharaini mutatabi'ain, miezi miwili mfululizo. Hii ni adhabu yake kwa kosa la kuacha siku moja kwa sababu ya kukutana na mkewe.
Siku 60 na mkewe.
Tunaacha yale mambo mengine, itaamu 60 miskin, kuna ile kuacha huru mtumwa. Hivi vyote tunakuja kwenye lile la mwisho. Lile la mwisho ni kufunga miezi miwili mfululizo. Na tunaposema mfululizo, hiyo bi maana kalima kwamba ukifunga labda siku tatu ukamisi, unaanza upya.
Unaanza upya.
Hii ni adhabu. Kwa hiyo hili ni kosa kubwa, kukutana na mke mchana wa Ramadhani.
Na si wasifikiri kukutana na mtu ambaye si mkeo, hata awe mkeo ni kosa kubwa.
Mkeo. Hiyo tena akiwa si mkeo, hilo Allah, jambo kubwa sana hiyo, tena umefanya hatari wewe.
Balaa mara mbili.
Yaani umezini kwenye Ramadhani.
Asante sana Shehe, tutazungumzia masuala mengine yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa kwenye kumi la mwisho, mara baada ya kufahamu habari za michezo na burudani.